Karibu, naitwa Johannes. Kuna watu wengi wamekuwa wakiniuliza kwamba mimi najikuta kwamba ni ngumu sana kumsahau ex wangu. Ni ngumu sana kwa sababu anachukua nafasi kubwa kwenye mawazo yangu, kwenye akili zangu na kwenye fahamu zangu. Yaani najikuta muda mwingine siwezi nikafanya jambo na unakuta lote linarudi nyuma, au ni kama nitaka kufungua biashara, sibeta nirudi tu nyumbani nitulie, kwa sababu nawaza yale maumivu aliyonifanyia na mpaka leo nashindwa kuelewa, sijui nifanyeje. Lakini nataka nikwambie kwamba kuna sababu za kumchukia ex wako. Unapomchukia ex wako, unatangaza rasmi kwamba sasa nahitaji kuwa huru, sitaki kuzidi kustaki mawazo yangu kwa mtu ambaye alitesa maisha yangu. Unajua muda mwingine unamtetea, umemweka kwenye upande wako, bado umemshikilia ex wako kwa sababu una mindset ya mambo mazuri, una mindset ya uzuri, una mindset ya kumshikilia, kumuona kwamba hata kama amekusaliti, hata kama amekuumiza, hata kama amekutapeli, hata kama, lakini bado unahisi kuna mapenzi. Lakini nataka nikwambie kwamba ili umuondoe ex wa vile ambaye alikuumiza, alikutesa, alikuhangaisha, lakini bado still ukampa nafasi, ni mambo gani ufanye ili umchukie, ili umuondoe? Kwanza, kitu cha kwanza au sababu ya kwanza ambayo inatakiwa uifanye au uichukue kama njia ya kukutetea na kufanya uzidi kuwa mwenye furaha ni kumchukia kwa sababu alikusaliti. Nataka nikwambie kwamba ni mtu ambaye mlikuwa na malengo naye, ni mtu ambaye mlikuwa na mpango, mikakati mizuri tu, inawezekana hata muda mwingine ya kibiashara, muda mwingine ya kimaisha, muda mwingine ya kiuchumba, ya kuja kuona ndoa, lakini ghafla chui akabadilisha mchezo na akatangaza tena kwa ujasiri mkubwa, akakuumiza. Sasa leo nataka nikuulize kwamba mtu aliyekusaliti vile bado unamshikilia wa nini? Bado thamani yake unaiona wapi? Iko sehemu gani? Nataka unionyeshe huyo mtu sio wa kuonea huruma. Lakini kitu cha pili ambacho lazima ukifanye ili ex wako asiendelee kutesa ni pale hakikisha usiendelee kustuck kwenye yale mahusiano ambayo yeye amesha move on, ana mchumba mwingine, yupo kwenye mahusiano mengine, tena muda mwingine anafurahi, anapost, anafanya nini, alafu wewe bado unashikilia yale mahusiano. Usikubali kufanya hivyo. Ukifanya hivyo, anayeteseka, anayeumia, anayehangaika, anayepata changamoto kubwa ya kiakili, kimwili, kihisia na kimaamuzi ni wewe unayeshikilia hicho kitu. Lakini pia kwa nini umchukie ex wako na umsahau? Kwa sababu ni mtu ambaye amekufanya ufeli kwenye maisha, amekufanya usifanikishe lengo lako, amekufanya mpaka leo inawezekana biashara zako zimefilisika kwa sababu yake. Mpaka leo inawezekana kuna maamuzi kwenye maisha yameshindwa kukamilika kwa sababu yake. Inawezekana kuna ndoto zako kwenye maisha zimevurugika kwa sababu yake. Sasa unapozidi kumshikilia mtu ambaye ameshavuruga ndoto yako, ina maana unazidi kuchanganyikiwa na kuvuruga maisha yako yote kwa ujumla. Usikubali kumshikilia mtu ambaye hatambui thamani yako. Lakini kitu kingine ambacho lazima umchukie ex wako, ujue ni kwamba huyo hamjaumbwa kuwa wote. Nataka nikwambie kwamba mtu ambaye ni your soulmate, mtu ambaye ameumbika kuja kwa wote, hawezi akakutesa, hawezi akakunyanyasa, hawezi akakuweka mbali, hawezi akakutenga, na yuko tayari ajishushe au yuko tayari atatue matatizo kwenye mahusiano, ili mradi tu isije ikafikia mkajikuta mnaanza kugombana, kulumbana au kupotezana. Sasa ndio maana nataka nikwambie kwamba lazima uwe makini sana. Lakini kitu cha mwisho ambacho kwa nini umchukie ex wako na usianze kumlewa na kulewa na maisha yake, ni kwa sababu ni mtu ambaye amekutreat vibaya, amekudhalilisha, amekushusha thamani. Umekuwa ni mtu ambaye ulikuwa unamheshimu, unamthamini, unamfanyia kila kitu, yuko tayari akutumie ulale naye, lakini bado amekuja akaona hivyo vyote sio vya thamani. Sasa umekuwa ni mtu ambaye unampikia, unambebea chakula, unamtandikia kitanda, unafanya kila kitu, lakini hayo yote akayaona ni makapi.
Inawezekana muda mwingine ulimsupport kiuchumi, ulimpa fedha nyingi, akainuka, sasa hivi ni mfanyabiashara mkubwa au ni mfanyakazi mkubwa, ulimtengenezea connection ofisini, lakini leo amekugeuka na anaanza kukuona ni mjinga. Ndio maana nataka nikwambie, muda mwingine tusiwe na roho nyepesi za kuweza kuruhusu maumivu ya mtu yazidi kutawala maisha yetu. Lazima iwe tayari kumwachilia mtu ambaye ametesa maisha yetu ili tuwe huru na tuishi kwa furaha na amani hapa duniani. Naitwa Johaness John, Love Life Coach. Thank you for watching. See you on the next lesson.